Okay, kwa upande mimi nachokiamini, nafikiri watu wengi hawawi, kwa experience yangu, yeah, kwa experience nayoifahamu, watu wengi wanaingia kwenye mahusiano pasina makubaliano sahi, naweza kusema stahiki, makubaliano ambayo yako yanatengeneza future. For example, leo labda niko na mahusiano labda na dada pale au na dada pale, sawa. Ninapokutana naye labda inategemea na sehemu gani nimemkuta. Tumekutana tu labda sehemu tu labda ya party au sehemu tu labda ya mgahawa au kokote kule. And then yale mahusiano tunavyoanza tunakula tuna terms zile za muda ule ambao nimekutana naye, either kama kutoka out, kama kupigana simu, kama nini hivyo. Lakini huwa vijana wengi hatuzungumziagi terms za future, kwamba unapokutana na mwanamke what do you want kutoka kwake, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza kuwa naye, kumbe mwanamke anapenda kutoka, kumbe mwanamke anapenda kufanya hiki na hiki, na hukuwahi kuzungumza naye. Sasa imefika mbele, mshapendana au mshaanza kuzoeana, mshaingia katika swala la kubaliana kwamba huu ni mtu wangu, and then baadaye anaanza kuambia bwana, mimi napenda hichi, au mimi napenda kutoka out, au mimi napenda kufanya hivi, au mimi napenda kufanya hivi. Unaanza kuona vile vitu kama sasa mbona kama vinanikata, mbona kama sio mambo yangu, yani sio vitu vyangu ambavyo napenda mtu wangu awe navyo. Kwa hiyo unajikuta mahusiano mengi sana yanakuwa yanavunjika kutokana na terms